Sikiliza kwa makini. Ulimwengu wa kiroho huwa unakuwaga deactivated by lack of faith towards that world of the spirit. Kwa maneno ya Kiswahili, ulimwengu wa kiroho haufanyaji kazi bila imani kwa ulimwengu. Kwa hiyo tunaposhiriki kwa meza ya Bwana, tunainua imani zetu ya kwamba Yesu alipeana mwili wake, alitoa damu yake kwa ajili ya utakaso wa dhambi, ili anayetudai hatuna deni tena. Kwa hiyo leo nikiwa naongea, unaposhiriki meza ya Bwana, miungu ya jamii ambayo inadai sadaka, hauna deni tena kwa jina la Yesu. Waliosema kila mwaka watamaliza na kichwa cha jamii fulani, leo natamka nikuambie, kwa mwili wa Yesu na kwa damu ya Yesu hauna deni tena. Haleluya, praise God. Katika Luka Mtakatifu 22:19 hadi 20 anasema, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Maneno ya kukumbuka iko na undani sana, ya kwamba si kukumbuka tu Bwana Yesu alikuwa, maana hata walevi wanakumbuka hili. Sio kukumbuka tu Bwana Yesu yupo, maana mtu alikuja akafanya miujiza, maana watu wengine wasio hiyo dini wanajua kuna mtu kama huyo alipita. Lakini haposema kunikumbuka mimi, maneno mengine ni kushiriki yale matendo niliyoachia, ni kushiriki yale maneno niliyoachia, ni kushiriki yale maisha niliyoachia. Kwa hiyo unapochukua ile meza ya Bwana, yaani ni kwamba unakumbuka Yesu alikuja ili mwenendo wako ubadilike. Ndio maana tumeanza na sala ya toba. Yesu alikuja ili mawazo yako yaweze. So meza ya Bwana ipo katika njia ya kutuleta katika maarifa ya Mungu. So anaposema fanyeni hivi kwa kunikumbuka, anaongea juu ya kuingia kwa system ya ufahamu ya kwamba nilikuja nikitumwa ili waliolemewa wakishalisikia maneno yako ya kuyachukua, hakuna kulemewa tena. Waliokuwa wanang'ang'ana wakishasikia maneno wanaona mbinu ya kuondoka kutoka kung'ang'ana na kuingia kwa njia ya urahisi. Kwa hivyo anaposema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi, ni ishara ya kupatia kasi ya kuyaelewa matendo ya msalaba kwa ajili ya maisha yako, maana dunia inaweza kuongea maneno mengi na ikakushawishi ukaacha imani yako. Ndio maana wakati tunafanya meza Bwana, tunajirejesha katika imani kamili, tunajirejesha kwa maneno ya kiungu kamili, tunajiondolea mambo ambayo yaliyokocha yanayofanana na mawazo ya dunia hii yanayochallenge Mungu. So we take ourselves out of the world by doing something that is holy. Tunajiweka kwa Bwana kwa sababu ya fikra zake. Kwa hiyo tunapofanya kwa ukumbusho, ndio maana nimetangulia kusema mitume waliumega mkate siku baada ya siku. Why? Because they must remind themselves, yoyote aliyetoka akarudi na akaona ishara za Mungu ni kwa sababu ya ushirika wao na Mungu, ili wasije wakainua kiburi, ili wasije wakainua majivuno. Kila mmoja wao anasimama akiwa wakija kwa meza ya Bwana, inaondoa kiburi. Meza ya Bwana inaondoa majivuno, inaleta akili ya kila mmoja iwe mwili mmoja. Ndio maana tunaambiwa as we are the partakers of the body of the Lord Jesus, we become one body. Maana yake tunakusanya mawazo yetu yawe ni mawazo ya kiungu. I am succeeding because it is God in me. Na mtu naye anakuja kuripoti ya meza ya Bwana kwa ufupi ilikuwa ya kurejesha ripoti ya kwamba bado kimwili changu hakijainuka zaidi ya vile Mungu alivyokuwa amenitazamia nikae. Kwa hiyo meza ya Bwana kwa ufupi huwa inakuangalia. Kwa hiyo ukiwa unaichukua kikombe cha damu ya Yesu na mwili wa Yesu, ni njia ya unyenyekevu ya kusema hakika kama si kwa hii damu, haya ninayofanya leo singeweza fanya. Hakika kama si kwa mwili hii nimepika leo, sijui kama ningepika kama hangehusika.
Maana hapa duniani kuna vitendawili vingi sana vinavyotendwa kwa njia ya makafara. Kutoka Abeli damu yake ilipomwagwa, dunia ilianza kulia, na maana ya dunia mchanga kulia, haujaruhusu mtu anaitwa Kaini aweze kuleta faida yoyote kupitia kwa huo mchanga. The earth was crying because of that shed blood ambaye ilikuwa na innocent person, lakini Yesu alibadilisha kitu. He is innocent. He shed the blood, lakini damu yake ikanena tofauti. Kwa hivyo mazungumzo kwa damu ndio muhimu. Abel, mazungumzo kwa damu yake haikunena mema, lakini Yesu mazungumzo ya damu yake ilinena mema. Ndio maana hatujui kikombe cha damu ya Abeli kwa kushiriki matendo ambayo iliyo kama kushiriki sauti iliyotoka kwa damu ya Abeli. Tunashiriki maana tumetambua licha kwamba tulimuumiza, licha kwamba tulimdhihaki, lakini bado aliturehemu akatufuta upande wake. So katika hii mahali nilipotaka kufunza ni hapo anaposema kwa ukumbusho wake Kristo. Lakini nataka tujaribu kuangalia wakati wana wa Israeli walipokuwa wanatoka kwa mikono ya Farao. Biblia inasema Mungu aliwaambia kila nyumba ishiriki, isiyoshiriki hii ni ishara inaondoka kwa patani ya Mungu. So kushiriki kwetu katika ufahamu ndio kunatuzalisha kwa patani ya Mungu, na hiyo patani ya Mungu ndio imebeba baraka zetu. So don't fight for blessings if you are not conformed in the word, because baraka hazishikiki kwa sababu zinaitwa baraka, bali zinajua mahali huwa zinakaa. Ndio maana akaambia nitawapeleka kwa nchi iliyojaa maziwa na asali. Ni kupelekwa, kuna kuchenjiwa vile unawaza, kuna kupartnership na Mungu, kuna kupangwa ili mawazo yako yaingie kwa system ya baraka. Na walipokuwa wakitembea, utaona ya kwamba walipopoteza kujua walitolewa pale na damu, walitolewa pale kwa kushiriki Pasaka, walikuwa watu bado walitolewa na Pasaka, walikula nyama, wakatolewa na Pasaka, roho ya ulimwengu wa kiroho ukawapatia heshima. Malaika mauti alipotoka hakuingia kwa nyumba zao, maana walishiriki. Kwa damu ya Yesu na kwa mwili wa Yesu, kuna kesi uliandikiwa, kuna majina yalichukuliwa, kuna watu waliapa wakasema watoto wako wataenda nao vile wanataka. Mama, unajua kile naongea, lakini baada ya meza ya Bwana watajaribu kushika mtoto wako akateleza kwa mikono yao, maana hiyo nyumba imeshikiliwa na mkono ulio na nguvu zaidi ya kile kinachoshikilia. Kuna nyumba ya moto itaanza kuteleza, kuna nyumba ya moto itaanza kuteleza kwa mikono ya adui zako. Anasema it's not by might nor by power but by the Spirit. And as the Spirit of the Lord is leading me today, nataka nikufahamishe ya kwamba baada ya meza ya Bwana mafumbo haya tutakayopata, kuna level utainuliwa, maana ufunuo utakaokuta unahusiana na kile kiwango ulikuwa unakisubiri.